Ni Sigma Art 50-100. Hey, hey, what's up everybody? It's official OG Munix. Today I'm just feeling good right now. Nimefungua channel yangu mpya ya Munix Photography. So welcome to my new channel Munix Photography. Hapa tutakuwa tuna experience jinsi gani nafanya photoshoot, nikiandaa project zangu za photoshoot nitakuwa na upload. Pia tutakuwa tuna share mawili matatu kuhusu masuala ya photography. Na pia video hii tunaanza na project namba 1 ambayo tumeanza nayo. Yaani najua hii hapa ni amazing project ambayo kila mtu akiiona atafurahi sana. So let's go to the location. Model wetu alikuwa anaitwa Gift. Gift yuko busy ndio maana leo hatuja kwenye studio. So niko nafanya recap kwa ajili ya project yetu ile pale. Toka nimekuja Dar es Salaam, it was my dream kwenda kufanya project Posta, kwa sababu yani kwa kila siku nikipita naona kuna kitu fulani hivi amazing ambacho naweza niseme sijakiona photographers wengine wakifanya. Most of time nimeona kwenye video wanatendea kazi Posta, lakini photographers wengi ambao professional wengi wanafanya indoor, wengi wanafanya kwenye mahoteli, lakini nimeona kama street photography kama imenyimwa fulani hivi. So nikaamua nifanye na mimi kidogo, na itakuwa ni continuous projects, zitakuwa ni za street photography ambazo ni fashion ya, kwa sababu mimi nimebase kwenye fashion ama commercial photographer. Nafanya commercial lakini pia nafanya na vitu vingine, especially unajua sasa hivi tunatumia hybrid cameras. Nikisema hybrid cameras namaanisha ni kamera ambayo inaweza kupiga picha na inaweza ikashoot video. Sasa kama photographer unatumia hybrid camera, ni kama opportunity ya wewe kujifunza pia video ili unaweza kufit sehemu yoyote. Unajua industry ni pana sana. So mimi nafanya video, nafanya na pia na photography, na kwa sababu nipo interested na photography, napenda watu wani recognize kama photographer, lakini I'm best in other parts kama videography, graphic design na sehemu zingine. So far that is my profile. Twende kwenye project. Project yetu bana, tulikuwa tumepanga tuishoot last week, lakini kukawa kuna changamoto katika masuala ya kukutana na time. Unajua kumpata model on time na wewe photographer kuwa na time kufanya project huwa ni long process kidogo. So pia sometimes unakuta bookings za wateja zinaingiliana, afu ukiangalia Posta, kwa wale ambao wanatamani kwenda kushoot Posta, Posta kwa siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ni siku za kazi, kwa watu wanakuwa ni wengi, ni ngumu sana kupata picha kama hii unaiona hapo ambao nyuma hakuna watu, kumetulia. Lakini kwa siku ya Jumapili ndio siku sahihi. Sasa wewe just imagine kwa wiki nzima unapata siku moja free. Ni mtihani kidogo kupata siku free ambao watu wote wapo free. Sometimes unakuta Jumamosi imetoka kwenye wedding, kuamkia asubuhi tena inakuwa mtihani. Lakini tumefanikiwa. So kamera ambayo tumetumia, watu wengi wameuliza maswali wameona ile zile picha, baadhi ambao wameweza kupata, kwa sababu huwa kuna committee ndogo ambao huwa na share kazi zangu na waonyesha kazi before sijaziweka mtandaoni. Walikuwa wanatamani kujua ni kamera gani, na kama unatamani nawe kuwa part of wanafunzi wa Munix au watu ambao wapo kama like fans na watu wanaotoa ushauri ambao wanakuwa wa kwanza kupata projects kabla hazijaenda online, ni cheki WhatsApp namba zinapita hapo chini, au naweza nikazitaja 0629797596. Kama unahitaji pia preset za rangi na maujuzi mengine, pia unaweza ukawa na visit tukiwa tunafanya project zetu. Bana, lens iliyotumika ni hii hapa.
Hii lenzi ndio niliyotumia pale, lakini hii hapa lenzi ni nitoe hapa ili muione vizuri. Hii hapa ni Sigma Art 50-100. Hii ndio lenzi ambayo tumetumia. So far ni lenzi nzuri ambayo mimi naona imenipa matokeo, yaani imeplay part kubwa sana. Ila kamera sio hii. This is 5D Mark III, lakini hatukutumia 5D Mark III, tulitumia 5D Mark II. Ukiangalia kamera ambayo tumeitumia ni kamera ya kawaida, sijui niseme kwa baadhi, yani tukiangalia kamera zilizopo mjini ni kamera ya kawaida, lakini imeleta matokeo makubwa. Mimi nikitumiaga Mark 3, nikitumia Mark 2, matokeo ni kama ni yale yale. So kikubwa zaidi sio kamera, kikubwa ni matokeo. Okay, we are back. Camera does not matter. Mara nyingi lens ina matter, nisiwadanganya. Yani whatever you are using, Nikon, Canon, Sony, lens ina matter. Mimi napenda Nikon lakini hainizuii mimi kutumia kamera zingine, sababu photographer is about you. Kamera inakuwa supportive. So tumetumia 5D Mark II, lakini pia light tumetumia AD 600 kama main light, lakini tulikuwa tuna backlight kwa nyuma ambayo ile ilikuwa ni speed light ya V850. Hivyo ndio vitu ambavyo tumetumia kwenye ile project. So far ni picha amazing. Nimetoa option kwa ambao watakuwa wa kwanza, watu 20 wa mwanzoni nitawapa free zile lights, zile colors ambazo nimezitumia kwenye hizo picha. Pia nina hii hapa Munix Pic Premium Skin Tones ambazo zipo nyingi kuanzia mwaka 2020 mpaka 24. Kila mwaka nilikuwa natengeneza rangi mbili. So unaweza uka experience my photography kuanzia nilipokuwa naanza kutengeneza rangi mpaka sasa hivi, na ni rangi ambazo wateja walikuwa wanazipenda. So na nimeshajaribu kufanya kuwapa watu for free, the reaction it was amazing. Hata mimi pia nazitumia. So kwa watu 20 wa mwanzo nitawapa free, lakini baada ya hapo tutakuwa tunachangiana katika namna moja ama nyingine katika kuboresha tasnia yetu. Nadhani you have enjoyed, na hii hapa ni for the first time tunafanya hii hapa ni kama episode ya kwanza, lakini hizi sijaziweka kama episode. Hizi ni vlogs, YouTube vlogs, ni videos ambazo nitakuwa naziachia random, yani hazina kwamba siku fulani au muda fulani. Ninapopata nafasi tunafanya kitu fulani nitakuwa naziachia, au kama tuna kitu cha kushare, unataka kujifunza photography somewhere, tutakuwa tuna share. So far kama kuna mtu anahitaji kujifunza, darasa lipo jamani, namba za simu nimezitaja sana, swala la kunicheki tu kwa ajili ya kujifunza photography hivyo. Thank you so much. It is OG Munix, na nyuma ya kamera ni anaitwa Kevo, mtu fulani hivi amazing sana, anafanya tunang'aa hapa kwenye hii hapa Munix Photography, na mimi hapa ni Munix Photographer. Okay, usisahau kusubscribe channel yetu, it's a new channel. Pia usisahau kujua kwamba kingine labda ni wape hizi za ndani kidogo. Tuna channel yetu kubwa ambayo ni Munix Pic Entertainment. Kule kuna burudani nyingi sana. Pia kuna Munix Pic Podcast kule ambayo inaongelea masuala ya photography. So kimbilia kule ukajifunze baadhi ya vitu. So far tunafanya movie recap, kwa ukienda kule utaenjoy sana. Kwa wateja ambao wanafuatilia hii hapa, kama unahitaji huduma sasa ya photography, ingia Instagram pale kuna maelekezo yote kwenye bio, namba za simu, kila kitu. Andika Munix Pic utatupata. Ofisi zetu zipo Sinza kwa Remi. Say cheese. Kwani tupo live?
Ila hiyo mwanangu inachana. Hiyo kuna inaonyesha onesha mangwiro ngwiro.
Okay. Kamera sio so it's not, doesn't matter. Vipi? Mguu kuna mmoja hujakazwa upande wa kule huko ambako umelalia.
Mguu.
Sasa cha msingi hapa kaza hapo, kaza hizo nani hizo.
Eh, yani huu wa chini.
Sio chini, si hizo za kuzungusha hizo.
Ah, so inazunguka.
Za chini huko chini kuna vidude vya kuzungusha.
Na hizi ziko sawa.
Za juu katikati.
Hii huku imenyanyuka. Hii yani imesukumwa na hii. Yeah. Hey.
Mimi nikajua yenyewe.
Umeona, yani inasukuma.
Sasa hii ipandishie juu hapo. Kwa sababu nimeweka hii nani uzito ndio maana. Pandishie hapo. Ngoja kwanza sije niangusha simu.
Hebu fanya kama unasogeza kidogo. Yeah.
Haya. Yeah.